Tutaendelea tena na kipengele cha vinasaba vya ukoo au madhabahu za ukoo. Nilisema madhabahu ikijengwa haivunjiki, kuvunjika kwake mpaka ikataliwe na ivunjwe. Ndio maana Gideoni, Mungu anapomtokea Gideoni, anamwambia Gideoni, nataka uwe mfalme kwa wana wa Israeli. Lakini kabla ya yote, Mungu anamwambia Gideoni, ninataka kwanza uvunje ile madhabahu ya baba yako. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, kavunje kwanza madhabahu ambayo baba yako aliijenga na usimamishe madhabahu yangu. Nataka tuangalie kitu ambacho Ibrahimu alikifanya. Ibrahimu alijenga madhabahu Betheli. Baada ya kuwa amejenga hiyo madhabahu Betheli, mjukuu wake ambaye ni Yakobo anapokuwa anaikuta ile madhabahu bado ipo, ingawa ilikuwa haionekani kwa macho, lakini Yakobo anapopata usingizi kule Betheli analala, na anapolala anaota ndoto, na anaona ndoto ile. Katika ile ndoto malaika wakipanda kwenye ngazi, wakipanda na kushuka, bila kufahamu kwamba ni madhabahu ambayo babu yake alijenga. Yakobo anajikuta anashangaa, anasema mahali hapa hakika Mungu yupo. Yupo, bila kujua kwamba lile lilikuwa ni lango ambalo babu yake alilijenga. Tusome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 8 ambapo Ibrahimu anajenga hii madhabahu, ambapo baadaye tutaona mjukuu wake ambaye ni Yakobo anakuja kuikuta. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 8 nasema hivi: kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki mwa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Huyu ni Ibrahimu, ameenda Betheli. Anapofika Betheli anajenga madhabahu. Ibrahimu ni baba ambaye katika kusoma kwangu nimekuta alijenga madhabahu nyingi sana zisizopungua 4. Hii madhabahu ya Betheli ni moja ya madhabahu ambayo Ibrahimu aliijenga. Sasa ukisoma kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12, Yakobo anakutana na kile ambacho babu yake alikijenga. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12 inasema, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa mashariki na upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Tumsifu Yesu Kristo.
Maneno haya ambayo Mungu anamwambia Yakobo ni maneno yale yale aliyomwambia Ibrahimu. Ukirudi kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12, ukisoma kuanzia ile aya ya 6, anasema Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaroni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Uzao wako nitawapa nchi hii. Nchi gani? Ni hii ambayo Yakobo amelala. Na baada ya Mungu kumwambia kwamba nitawapa nchi hii, Ibrahimu anajenga madhabahu. Na anapojenga madhabahu anamtukuza Mungu kwa sababu Mungu amesema atampa Ibrahimu hiyo nchi. Baadaye ndipo tunapoona Yakobo anapokuwa katika safari zake, anapita Betheli, anapolala anajikuta anaota ndoto, kumbe ameenda akalala kwenye ile madhabahu ambayo babu yake aliijenga. Babu yake aliijenga. Kumbe basi leo tutaangalia upande wa sadaka unavyofanya kazi kwenye madhabahu, au upande wa sadaka unavyofanya kazi kwenye kizazi kimoja baada ya kingine. Ili tuende vizuri, nitoe mfano unaoeleweka. Ningewaomba wababa wanne kama wapo waje hapa mbele, alafu nitoe huu mfano. Wababa wanne waje hapa mbele, alafu nitoe huu mfano. Wakati huo wanakuja, tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa baba wanne. Ninawaomba wakati huo wanakuja, tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 na kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 7 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Ehe, yes. Asanteni sana kwa kuja. Yes. Yeah. Alafu tunyoshe, tutazame huku. Yes, tutazame huku. Yes, hivyo hivyo. Sasa ninaomba mfungue kitabu cha Kutoka. Amini, kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Tumefungua eh? Tumefungua eh? Wangapi wameshafungua hicho kitabu cha Mwanzo? Haya. Anasema hivi, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Maana yake Abraham akatoa nini? Sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Akatoa nini? Sadaka. Na hii sadaka anaitoa kwa nani? Kwa kuhani ambaye ni Melkizedeki. Na huyu kuhani Melkizedeki, Biblia inasema hana baba wala mama, hana mwisho wala mwanzo. Na huyu kuhani Melkizedeki ni Kristo mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ibrahimu anatoa sadaka kwake. Ehe. Tusome sasa kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 7 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Waraka kwa Ibrania mstari wa 7, waraka kwa Ibrania sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Inasema hivi: tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Narudia kusema tena, yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu, kwa njia ya nani? Ibrahimu. Hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Sasa tunatoa huu mfano baada ya kusoma hapo. Tuchukulie mfano huyu tunamuita Ibrahimu. Sawa sawa. Nani? Ibrahimu. Ibrahimu huyu ndo Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa nani? Isaka. Isaka alimzaa nani? Yakobo. Yakobo alimzaa nani? Lawi tuliyemsoma. Alikuwa na watoto wengi, lakini tuchukulie huyo Lawi aliyetajwa kwenye hilo andiko. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Biblia inasema hivi, Lawi amebarikiwa sio kwa sababu ametoa sadaka yeye. Na mind you, wakati Ibrahim, huyu Ibrahimu, wakati anatoa sadaka alikuwa hajapata mtoto hata huyu. Biblia inasema hawa wote walikuwa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahimu wakati anakutana na huyu kuhani Melkizedeki. Ndio maana pale Biblia haiandiki Ibrahim, inasema Abraham. Maana yake hata jina lake bado lilikuwa halijafanya nini? Halijabadilika. Ukisoma hiyo Mwanzo tuliotoka kusoma, panasema Abraham, lakini kule mwanzo kule kwingine utaona anasema Ibrahim. Maana yake wakati huo bado mke wake Sara alikuwa tasa. Sasa kitabu cha waraka kwa Ibrania anasema tena yaweza kusema ya kuwa hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alikuwako wakati huo ambao huyo Melkizedeki alikutana na Ibrahim. Yaani huyu anabarikiwa sio kwa sababu ametoa sadaka, kwa sababu kuna mtu alitoa sadaka ambaye ni nani? Ibrahim. Sasa angalia ile sadaka ya Ibrahim baada ya kutamkiwa baraka. Sikia maneno ambayo kuhani mkuu Melkizedeki aliyatamka kwa Ibrahimu. Sikia haya maneno aliyoyatamka huyo kuhani mkuu Melkizedeki aliyoyatamka kwa Ibrahimu. Alitamka maneno ya baraka sana. Maneno hayo ni haya. Maneno hayo ni haya. Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Baraka inatamka kwenye maisha ya Ibrahim baada ya Ibrahim kutoa sadaka. Sasa ile baraka aliyoitoa Ibrahim haikuishi kwa Ibrahim peke yake. Ile baraka aliyoitoa Ibrahim ilikuja ikaishi kwa Isaka. Hiyo hiyo baraka ikaja ikaishi kwa Yakobo, ikaja ikaishi kwa Lawi. Lakini aliyetoa sadaka ni nani? Twende katika hali ya kawaida. Sadaka ina kawaida ya kuishi. Haijalishi hiyo sadaka imetolewa upande gani, lakini ina kawaida ya kufanya nini? Ya kuishi. Niwaulize swali. Huyu Ibrahim angetoa sadaka kwa mganga wa kienyeji, je, angekuwa amewaunganisha hawa watoto wote au angekuwa hajawaunganisha? Tunaenda vizuri. Ndio maana biashara yako ikiwa inasumbua, ukaenda kwa mganga wa kienyeji, akaenda akakutengenezea dawa, biashara ikaanza kunawiri vizuri. Kupitia hiyo biashara utanunua chakula mtakachokula familia nzima. Kupitia hiyo biashara ambayo umepata dawa kwa mganga wa kienyeji, utalipa ada za watoto, utanunua nguo za kufanya nini? Za kuvaa. Imekuunganisha, haijakuunganisha? Imekulisha, haijakulisha? Hapo anayekulisha ni Mungu au shetani? Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mungu au shetani ndo anakulisha? Ehe. Ukija hapa kanisani ukatoa zaka au sadaka, mambo yako yalikuwa yamekwama yakaanza kufunguka. Kama biashara ilikuwa haiendi ikaanza kwenda.
Ukapata faida, ukawa unanunua chakula, familia inakula, ukapata chansi ya kulipa ada ya watoto, ukapata kila kitu. Maana yake hiyo sadaka uliotoa hapa kanisani, Mungu amefungua milango ya baraka, unapata faida, wateja wanakuja, umepandishwa cheo kazini na mambo mengine yanafanya nini? Yanaenda. Haya, maana yake hawa wote wanaokutegemea wewe uliyetoa hiyo sadaka ukafanikiwa, maana yake hawa wote walio nyuma yako watakuwa wanatembea kwenye mgongo wako. Mnaelewa hicho kitu ninachokisema? Sasa tunapokuwa tunazungumzia madhabahu ya ukoo, hiki ni kizazi cha ngapi kutoka kwa Ibrahim? Kizazi cha nne. Unajua tunaanza kuhesabu kizazi baada ya miaka mingapi? Kizazi kimoja kinaanza kuhesabiwa baada ya miaka mingapi? Miaka 100. Kwa hiyo hapo imepita miaka mingapi? Miaka ile sadaka bado ipo, ile sadaka bado. Ehe. Ndio maana sasa wewe unaweza changamoto ambazo unakutana nazo wewe zinaweza zikawa zilianzia kwenye hichi kizazi, zikaja hizo changamoto zikatesa hiki kizazi, zikaja kwenye hiki kizazi, zikakiruka, zikaja kwenye hiki kizazi. Kuna mtu anaelewa? Ni hivi, labda nyumbani kwenu mnasema kwamba tuna ugonjwa fulani. Inawezekana aliyeleta huo ugonjwa ni huyu. Huo ugonjwa ukaja hapa, ukaja hapa, ukaja hapa. Ndio maana mnaita ugonjwa wa familia, kwamba kaka yangu anao, dada yangu anao, nani anao. Kuna mahali ulianzia. Sasa tunaposema madhabahu ya ukoo ni kwamba inawezekana kabisa kwamba huyu alikuwa amefanya matambiko, na yale matambiko hata kama aliyafanya yeye, alichukua na vinasaba vyake vyote ambavyo viko kiunoni, vilivyo hai na ambavyo bado havijaonekana, vyote akaviunganisha. Ndio maana hii sadaka anayoitoa Ibrahimu kwa Melkizedeki anaitoa akiwa bado hana mtoto, lakini ile sadaka inaishi kwenye vinasaba, yani inaishi kwenye ule uzao wa Ibrahimu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoenda kutoa sadaka kanisani, hautoi kwamba ubarikiwe wewe peke yako. Unatoa ili na vinasaba vyako vilivyopo nyuma, vilivyopo leo na ambavyo vitakuja baadaye, vije vikutane na hiyo sadaka uliyoitoa. Kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo kama huyu alitoa sadaka mahali fulani, aliingiza hiki kizazi, aliingiza hicho kizazi na aliingiza kile kizazi. Na hiyo sadaka aliitoa wapi? Ndo tunasema kama aliitoa kwa Mungu, hicho kizazi kitakuwa salama sana. Kama aliitoa kwa shetani, ndo hicho kizazi kitakuwa na hayo mapicha picha. Tumsifu Yesu Kristo. Nilitaka kutoa huu mfano ili tuende sawa. Asanteni sana waheshimiwa, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo sadaka ina kawaida ya kuishi kwa muda mrefu. Tusome kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa 4. Waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa 4. Nasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ijapokuwa amekufa angali akinena. Tubaki pale pale. Kipi kinachoongea kati ya Habili mwenyewe na sadaka aliyoitoa Habili? Kipi ambacho kipo hai? Nini ambacho kiko hai? Sadaka. Kilicho hai ni sadaka aliyoitoa nani? Habili. Utaniuliza hiyo sadaka iko wapi? Na kwenye zile misa za sherehe mnasikia inatajwa kwamba sadaka aliyokutolea mtumishi wako Abeli, aliyokutolea kama ile sadaka aliyokutolea mtumishi wako Habili, Melkizedeki na nani, utasikia zinatajwa. Ziko wapi? Hakuna mtu anayejua ni miaka mingapi imepita toka Habili atoe sadaka. Hakuna anayejua. Lakini ile sadaka ipo mpaka leo. Ipo mpaka leo. Mtoa sadaka anaweza akaishi umri mfupi duniani, lakini sadaka iliyotolewa inaweza ikaishi miaka mingi duniani. Mtoa sadaka anaweza akaishi umri mfupi sana duniani, lakini aliyeitoa ile sadaka anaishi umri mrefu duniani. Nini kinachofanya hiyo sadaka iishi muda mrefu duniani ni nini? Ni maneno yanayokuwa yametamkwa kwenye ile sadaka. Kwa mfano leo kama mzazi unaweza ukatoa sadaka ukasema, ninatoa hii sadaka kwenye familia yangu, asitokee mtoto wangu au asitokee mtu kwenye huu ukoo atakayekuwa shoga. Maana yake umefunga kwenye hicho kizazi chako, hatatokea shoga. Utakaposema mimi kama mzazi ninatoa hii sadaka kwa ajili ya uzao wangu, asitokee mtu atakayekuwa muuaji, maana yake umefunga roho ya watu kuuana au kuua kwenye hiyo familia. Nini kitakachokuwa kinaishi ni maneno uliotamka kwa kuambatanisha ile sadaka. Na ndivyo hivyo ambavyo na laana inaishi kwenye familia. Laana inatamkwa kwa maneno na baada ya hapo inatolewa pengine sadaka. Ndio maana sasa mtu akitaka watoto wako wasiolewe au wasifanikiwe, anaweza akaenda kwa mganga wa kienyeji akatoa sadaka akasema hivi, watoto wa huyu baba, watoto wa huyu mama wasome au wasisome, wasije wakaolewa maisha yao yote. Anaachilia sadaka, ametamka maneno. Kwa hiyo yale maneno ndo yanaishi kwenye kile kizazi. Yale maneno ndo yanaishi kwenye kile kizazi. Sasa kuna watu siku hizi wanasema tumebatizwa, kwa hiyo hizo mila tulishaziacha. Amebatizwa lakini hakukumbuka kujua kwamba kwenye familia anayotoka kulikuwa na maagano fulani mengine ambayo hata wewe huyajui au wewe umewahi kuyaona. Ngoja niwape mfano kwenye Biblia. Mfano kwenye Biblia tunasoma mfano wa familia ya Gehazi. Gehazi alikuwa msaidizi wa Elisha. Elisha alimponya kwa nguvu za Mungu na kwa kupitia nabii Elisha. Naamani jemedari wa jeshi la Shamu aliponywa. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 Mstari wa kwanza mpaka wa 27. Naamani alitaka kumpa Elisha fedha au zawadi kwa kile ambacho kimetokea, kwamba alikuwa mkoma, lakini kwa maelekezo ya Elisha amepona. Baada ya kupona, alitaka arudishe fadhila. Elisha akakataa ile sadaka, kwamba mimi sitaki, najua unaweza ukanipa sadaka, lakini mimi hiyo sadaka yako baki nayo. Msaidizi wa Elisha ambaye alikuwa anaitwa Gehazi, alipoona Elisha amekataa ile sadaka, Gehazi akaingiwa na tamaa, akataka ile sadaka apewe yeye. Na anapewa kwa mazingira yapi? Akamfata huyu mfalme aliyekuwa anaitwa Naaman, akamwambia, sasa nabii ameridhia, toa ile sadaka. Kumbe wakati huo Elisha hajamtuma Gehazi akachukua ile sadaka. Gehazi alipita mlango wa nyuma, akaenda akachukua ile sadaka kutoka kwa jemedari Naaman. Gehazi bila kujua kwamba Elisha amepata hizo habari kwamba amechukua sadaka. Baada ya kuchukua ile sadaka akaenda akakaa akajikausha tu kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Lakini Elisha akawa amepata taarifa kiroho kwamba huyu msaidizi wako ameenda kuchukua ile sadaka uliyoikataa. Baada ya Elisha kujua, akamuita Gehazi, akamwambia, kwa nini umeenda kuchukua ile sadaka? Kilichotokea, Elisha akatamka neno kwa Gehazi. Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 27. Inasema hivi: basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Hebu sema hata milele. Manake hii ni laana ya milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Fikiria, unazaliwa kwenye familia kama hii ya Gehazi, watoto watakaozaliwa wote, kwamba kila anayehusika na ule ukoo, mtoto mdogo tu akitoka tumboni mwa mama yake tayari ana ukoma. Nini? Neno limetamkwa, ndicho ambacho kinafanyika. Fikiria sasa, wewe ndio umezaliwa kwenye familia ambayo hata muwe na juhudi namna ipi hamfanikiwi, na haujui tatizo lilianzia wapi. Inawezekana tu baba yako au mababu zako huko waligombana. Baada ya kugombana wakarushiana maneno. Baada ya kurushiana maneno, mmoja akatamka, tutaona na hawa watoto wako wa kike hawataka waolewe. Kila unapoona familia ambayo ina shida kwenye ndoa, ujue kuna neno lilitamkwa na sadaka ilitolewa. Na kila unapoona familia ambayo ina neema na baraka, ujue kwamba hiyo familia haijajilinda hivyo tu. Kuna neno ambalo linailinda hiyo familia. Fikiria sasa, watoto wa Gehazi hawajui ambacho baba yao amefanya, wanakuja kukutana na adhabu ambayo aliyeitengeneza ni baba yao. Utaniuliza kivipi? Tusome kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa 7. Kitabu cha Maombolezo kiko mbele ya kitabu cha Yeremia. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 inasema hivi: baba zetu, kumbe sio mmoja, ingeweza kusema baba yetu. Sikilize inavyoanza ili uelewe hii sentensi, sikilize inavyoanza. Inasema hivi: baba zetu. Hebu sema zetu, manake ni wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Angekuwa mmoja, Biblia ingesema baba yetu, lakini hapa imesema baba zetu. Sikia inavyoenda: Baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Ha? Maana yake hawapo. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi, hebu sema sisi, maana yake ukoo, sisi tumeyachukua maovu yao, tumeyachukua maovu yao. Maana yake ni kwamba tumechukua matokeo walichokifanya au walichokiamua. Waliharibu wenyewe huko. Ndio maana hakuna anayerithi laana ya baba yake au ya mama yake, lakini matokeo ya laana ya baba yako au ya mama yako yanakuhusu. Aliyetenda dhambi ni Adamu na Eva, si ndio hivyo? Lakini kizazi chote kinaadhibiwa. Tusome kitabu cha Warumi, labda tunaweza tukaelewana. Tuende kwenye Agano Jipya. Tusome kitabu cha Warumi ile sura ya 5. Warumi ile sura ya 5. Labda tunaweza tukaanzia hapo, tukaona jambo ambalo Mungu anataka tujifunze. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kwa mtu huyu. Sasa toa ulimwenguni, weka familia au ukoo, kwa sababu tunaongelea level ya familia au ya ukoo. Tusome hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwenye ukoo au familia, kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Alienda mtu mmoja kwa mganga wa kienyeji, lakini akawaingiza hao wote kwenye shida hiyo. Na ndivyo hivyo kwa mtu mmoja familia hiyo itaokolewa. Yaani aliingiza mtu mmoja familia yake kwenye matatizo, lakini anahitajika mtu mmoja pia atakayeitoa hiyo familia yake kwenye matatizo. Ninakuombea jioni ya leo uwe miongoni mwa watu ambao wataokoa familia zao kutoka kwenye giza ambalo liliingizwa na mtu ambaye pengine hata leo haumfahamu. Na inawezekana makosa hayafanywi na wengi, kosa linafanywa na mtu mmoja. Iko hivi, Mungu anapotaka kuinua familia, anapotaka kuinua taasisi, anapotaka kuinua nchi, hachagui kundi la watu, anachagua mtu mmoja atakayemtumia kuinua familia, taasisi au nchi. Na hivyo hivyo, shetani akitaka kuharibu maisha ya familia au ukoo, hatafuti kundi la wanafamilia wote, anatafuta mwanaukoo mmoja ambaye kupitia huyo atakuwa kama lango la yeye kupitisha vitu vyake ambavyo ni vya kiovu kwenye hiyo familia husika. Ndio maana mnaweza mkakuta kwenye familia yupo mtu ambaye ni lango la shetani. Yaani huyo ni mtu wa kufanya tu matambiko, ni mtu wa kwenda kwenye waganga wa kienyeji tu. Kwa hiyo huyo anatumika kama mlango wa kuingilia kwenye huo ukoo au kwenye hiyo familia. Na hivyo hivyo anahitajika mtu ambaye atakuwa lango kwenye familia ambalo Mungu atamtumia huyo mtu kupitisha vitu vyake kwenye hiyo familia. Kwa hiyo Mungu anamtafuta mtu mmoja tu ambaye atakuwa pengine ni mtoa sadaka wa familia, ambaye atakuwa ni kuhani wa familia, ambaye atakuwa ni mwombaji wa familia, kwamba kupitia huyo mtu familia hiyo iinuke. Familia nyingi hazina makuhani wa familia kiroho, na hilo ndo changamoto ambayo inawakabili watu wengi sana. Familia isiyokuwa na kuhani wa familia ambaye amesimama kiroho Hiyo familia haiko salama. Familia isipokuwa na mtu ambaye ni mtoa sadaka wa familia, hiyo familia haiko salama. Familia inahitaji kuwa na mtu ambaye yuko macho kiroho. Anapoona changamoto imetokea, anaenda madhabahuni, anatoa sadaka, anamwambia Mungu, kuna jambo naliona kwenye familia yangu haliko sawa, natoa sadaka hii, unifunulie, unioneshe kuna nini kinachoendelea kwenye hii familia. Unapoolewa kwenye ukoo ambao haujui, lazima utoe sadaka, umwambie Mungu, nimeolewa kwenye huu ukoo lakini sijui kinachoendelea kwenye ukoo. Natoa hii sadaka unioneshe kinachoendelea kwenye ukoo. Ni tabia gani ambazo Mungu unataka watoto wangu wasizichukue kutoka kwenye huu ukoo niliooa au nilioolewa? Lazima awepo mtu ambaye anatafuta taarifa za kiroho ili aweze kutengeneza kizazi ambacho kiko imara. Anahitajika mtu ambaye kabla hata hajafungua duka anamuuliza Mungu, naingia kwenye hili soko, ninataka unionyeshe taarifa za kiroho kwamba nani amekalia kiti cha hili soko kiroho, nani anatoa maamuzi ya hili soko kiroho. Maana yake kila ofisi unayofanya kazi kuna mtu amekaa kiroho kwenye kiti, ambaye huyo mtu kiroho ndo anafanya maamuzi ya wafanyakazi wote wa hiyo ofisi. Unapofanya kazi kwenye mashopping mall, pengine kama ni biashara, huwa una uhakika kwamba kuna mtu amekaa kwenye kiti kiroho kwenye hilo soko. Unahitaji kumtoa sadaka na kumuuliza Mungu, ninataka kujua kwenye hili soko nani amekaa humu kiroho. Na ndivyo hivyo unatakiwa kutoa sadaka ya kumuuliza Mungu, leo natoa sadaka hii, ninaomba unionyeshe kwenye huu ukoo wangu niliozaliwa, ni nani amekaa kwenye kiti cha kifamilia kiroho, ni nani anayefanya maamuzi kiroho. Kwa sababu kuna familia ambazo anayefanya maamuzi kiroho yuko upande wa giza. Iko hivi, Yusufu alikuwa anamwamini Mungu na alikuwa waziri mkuu wa Misri, lakini aliyekuwa anafanya maamuzi ya taifa la Misri alikuwa ni Farao. Yusufu ni mfanyakazi na ni waziri mkuu wa Misri, lakini bosi wake anaamini mambo ya kishirikina. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kazi kwenye ofisi ambayo mkuu wako anaamini usichokiamini wewe, au unaweza ukawa uko kwenye familia, wewe aliyekalia kiti cha familia kiroho haamini unachokiamini wewe. Huwa una uhakika kwamba mapambano utakayokutana nayo siyo ya kawaida, kwa sababu aliyekaa kwenye kiti ndo ana maamuzi ya kufanya lolote analotaka kulifanya kwenye hiyo familia. Kwa hiyo wengine tuko kwenye familia ambazo hatujui taarifa za hizo familia tulizo nazo, taarifa zao za kiroho. Ni kati ya jambo ambalo unatakiwa kumuuliza Mungu, ninaomba unipe taarifa ya kiroho ya huu ukoo, kwa sababu naona kuna ugonjwa. Huu ugonjwa ulikujaje? Huu ugonjwa uliingiaje? Naona kuna hali ya kutokuoa, kwani vijana wa huu ukoo hawaoi? Nani alileta hili neno? Ni sadaka gani ilitolewa? Na Mungu, nataka nifanye nini ili hili neno au hii hali iondoke? Unapoona kuna familia ambayo mabinti ni wazuri, wanaheshima, lakini hawaolewi, unatakiwa kuuliza Mungu, hii tatizo lilianzia wapi na nani aliyelileta na ni sadaka gani ilitolewa, na Mungu nataka nifanye nini? Kulalamika, kulia haisaidii. Kukata tamaa haisaidii. Na ngoja nikwambie, usipoiokoa familia yako, hakuna mtu atakayekuja kuiokoa hiyo familia. Usiposimama kwenye zamu yako ya kulinda hadhi na heshima ya familia yako, hakuna atakayekuja kulinda au kuokoa hadhi ya familia yako. Usiposimama kuipeleka familia yako mbele za Mungu, hakuna mtu atakayesimama kwa niaba ya hiyo familia unayotoka akaipeleka hiyo familia yako mikononi mwa Mungu, akamulilia Mungu, akamwomba Mungu.
Anayeweza kuiokoa familia yako ni wewe mwenyewe uliyetoka kwenye hiyo familia. Anayeweza kuilinda familia yako ni wewe mwenyewe uliyetoka kwenye hiyo familia. Anayeweza kuitolea sadaka familia yako ni wewe uliyetoka kwenye hiyo familia. Nataka kukwambia, usipotoa sadaka kwa ajili ya familia yako, hakuna atakayetoa sadaka kwa ajili ya familia yako. Usipotoa sadaka kwa ajili ya uzao wako, hakuna atakayetoa sadaka kwa ajili ya uzao wako. Usipotoa sadaka kwa ajili ya kazi yako, hakuna atakayetoa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Usipotoa sadaka kwa ajili ya biashara yako, hakuna atakayetoa sadaka kwa ajili ya biashara yako. Usipotoa sadaka kwa ajili ya kesho yako, hakuna atakayetoa sadaka kwa ajili ya kesho yako. Usipotoa sadaka kwa ajili ya malengo yako, hakuna atakayetoa sadaka kwa ajili ya malengo yako. Maana yake ni kwamba wewe ndo unatakiwa kuwajibika mbele za Mungu. Wewe ndo unatakiwa kutoa ripoti mbele za Mungu. Ni wewe ambaye ni kuhani wa maisha yako. Ni wewe ambaye ni kuhani wa familia yako. Hakuna atakayekuja kusimama kwenye zamu kama kuhani wa familia usiposimama wewe. Hayupo. Upande wa giza wana makuhani wao ambao wamewasimamisha kwa ajili ya kutamka laana kwenye familia tunazotoka, ambao wamewasimamisha kwa ajili ya kuzungumza au kutamka maneno magumu kwa ajili ya familia za wengine. Cheki kwenye familia yako kuna series gani inaendelea. Cheki kwenye familia yako kuna movie gani inaendelea ambayo huielewi. Una akili ndio, unajituma ndio, unafanya kazi ndio, lakini kwa nini mambo hayasogei? Kwa nini hupigi hatua? Ni mambo ya msingi kabisa unatakiwa kuyatazama. Ni mambo ya msingi unatakiwa kuyatazama. Kama unataka familia yenye baraka, kama unataka uzao wenye baraka, toa sadaka inayodai uzao wa baraka. Kama unataka kuwa na uzao wenye nidhamu, toa sadaka inayodai nidhamu kwenye uzao wako. Kama unataka ukuu utokee kwenye familia yako, toa sadaka itakayodai ukuu utokee kwenye familia yako. Kama unataka wafanyabiashara watokee kwenye familia yako, lazima utoe sadaka itakayodai na itakayowatafuta ili hao wafanyabiashara wazaliwe, wakue, waonekane, wasikilizwe, wachipue kutoka kwenye familia yako. Kwa nini? Sadaka ina kawaida ya kudai. Ndio maana mpaka leo sadaka ya Kristo pale msalabani inadai wokovu. Ndio maana kila mmoja anayeiendea anaupata huo wokovu. Kila wakati hiyo sadaka inadai wokovu, inadai wokovu, inadai wokovu. Ndio maana kila siku sasa kuna watu wapya wanatamani kuwa Wakristo. Kwa nini? Kuna sadaka ya Kristo pale msalabani inayodai wokovu. Unapokuwa kwenye familia ambayo haina moyo wa ibada, lazima utoe sadaka ya kudai moyo wa ibada kwa hao wanafamilia. Kuna familia ambazo hazisali kabisa. Kwa nini? Mioyo yao ya ibada imetolewa. Mioyo yao ya ibada haipo. Na sasa kama haipo, inahitajika sadaka ya kudai moyo wa ibada kwenye familia zetu. Na watu ni wapagani sana. Kwa sababu gani? Hakuna sadaka ambayo imetolewa kudai wokovu. Ndio sababu sasa utashangaa mtu anabatizwa, anapokea kipaimara, lakini mtu huyo huyo Jumapili hapa kanisani atakominika vizuri kabisa. Jioni au katikati ya wiki Utamkuta ameenda kwa mganga wa kienyeji. Kuna mtu atakuja kusali hapa kanisani, akishamaliza tu kusali ile misa ya kwanza, anawasha gari lake anaenda Bagamoyo, anaenda kutoa vitu vyake. Kwa nini? Moyo wa ibada haupo. Na kama moyo wa ibada haupo, inatakiwa ifanyike nini? Kuna sadaka inahitajika itolewe ili ule moyo wa ibada uzaliwe kwenye hiyo familia. Watu wengi huwa tunasema kwamba Sulemani aliomba hekima, aliomba hekima. Chunguzeni kilichofanyika, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 4. Sulemani alitoa sadaka. Alipotoa sadaka ndipo Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamwambia omba unachotaka. Omba. Ndio sababu Sulemani akaomba hekima. Msiseme tu ile hekima ilikuja hivi hivi. Kuna sadaka ilitolewa. Kabla ya yote Gideoni alienda kule, Sulemani alienda kule Gibeoni, akaenda akatoa sadaka, na usiku ule ule Mungu akamtokea kwenye ndoto akamuuliza Sulemani, unataka nini? Akamwambia, naomba hekima ya kuwaongoza hawa watu.